Naitwa Juma Abdul Jafali Mnyamani, ni mwana michezo, ni mchezaji, nilikuwa nikitumikia timu ya taifa pamoja na Dar es Salaam Young Africa, Mtibwa Sugar na Toto Afrika. Leo nimekuja hapa kuwaomba sapoti wa Tanzania baada ya kuanzisha chaneli yetu ya Steam TV. Nilikuwa na kiwaomba Watanzania wote mje kusubscribe chaneli yetu ya Steam TV. Lengo la kuanzisha chaneli yetu hii ya Steam TV ni kuweza kurudisha kwa jamii, kwa sababu mimi nimelelewa na jamii na nimekulia kwa jamii na nimesomeshwa na jamii. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nawaomba Watanzania, wana michezo na wasiokuwa na michezo, kuweza kutusapoti, kuweza kutusapoti, kuweza kuwa karibu na sisi kwa kuweza kupata update kama hizo ambazo mbalimbali. Pia tungewaomba Watanzania kuweza kutembelea ukurasa wetu wa Steam TV na kuweza kusubscribe kwa kuweza kutusapoti. Basi ukiweza kufanya hivyo utakuwa umetusapoti na utakuwa uko pamoja na sisi. Wachezaji wenzangu ambao niliwakuta katika tasnia ya mpira, yani wakubwa wangu walionitangulia, wale ambao tulikuwa tumecheza nao na wale ambao vijana ambao wako kwa sasa wanaendelea kucheza. Kitu kikubwa, kaka zangu, ndugu zangu ambao tulocheza, wadogo zangu, kitu kikubwa mimi nilikuwa naomba support yenu, kwa sababu kuna muda nitakuwa nahitaji kupata mawili matatu kutoka kwenu. Naombeni mnipe ushirikiano ili kuweza kufanikisha jambo langu hili kuweza kufika malengo. Kitu kikubwa ni ushirikiano. Kuna muda nahitaji, labda anahitaji kaka zangu tupige mawili matatu kuzungumzia la swala la michezo, au kuna muda tukiacha tu kwenye upande wa michezo, kuna muda labda tunahitaji kuzungumzia mambo mengine ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wenu, wadogo zangu, ndugu zangu, kaka zangu, tunapokuja kuhitaji ushirikiano wenu, basi nilikuwa naomba ushirikiano wenu kuweza kunisaidia na kunisapoti mdogo wenu, kaka yenu, ndugu yenu. Pia nilikuwa napenda kuwaomba pia kaka zangu malijendi ambao wana habari, wana michezo, ambao walikuwepo waandishi wa habari pamoja na wachambuzi wa soka pamoja wanahabari wa vilabu mbalimbali, viongozi wa vilabu mbalimbali, chama chetu cha mpira TFF, pia viongozi waliokuwepo ndani ya chama cha mpira. Kijana wenu najua mnafahamu bado niko katika ukanda huu wa soka na bado tunaendelea kucheza mpira. Kwa hiyo pia nilikuwa nawaomba nyinyi ambao viongozi wetu ambao mko ndani ya football, mnaliendesha football, wale wachambuzi ambao mmekuwepo bado katika masuala ya football pamoja na viongozi mbalimbali wa michezo, nilikuwa naomba kijana wenu support kwa kuweza kufanikisha jambo letu hili. Tutapokuwa tunawahitaji, basi iwe rahisi kuweza kufanikisha hili jambo letu ili kuweza kujua tunatoa vipi habari kwa kuweza kuwafikia Watanzania waliokuwepo maeneo mbalimbali. Pia kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunaomba ni support yenu, support yenu, kwa sababu mimi ni mtoto wenu, ni kijana wenu ambaye bado niko katika karia ya mpira, na naamini kuna muda itafika nitastaafu soka, na ninapostaafu soka siku zote katika maisha ya mpira bwana, kuna maisha baada ya mpira. Kwa hiyo unapotoka katika soka unajua kabisa unatoka kwenye mpira kuna kitu gani kingine unaenda kukifanya. Kwa hiyo support yenu naamini kabisa itakuwa imenisaidia mimi na kuweza kuwasaidia Watanzania wengine ambao baadaye wanaweza kaja katika Steam TV kuweza kufanya kazi na wakajipatia ajira.